Dada wa taifa Mange Kimambi anasema kwamba penzi la Haji Manara na Zaylisa litaishia vibaya sana. Namna ambavyo limeanza kwa vurugu ndivyo ambavyo penzi hilo litaishia. Mange Kimambi ameweka hayo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika barua ndefu sana akimpa angalizo Zaylisa, lakini pia akimpa ahadi kwamba atamtetea endapo ikifika stage penzi lao limekufa na Haji Manara akaanza kutumia mitandao ya kijamii au watu wake wa karibu kumchafua Zaylisa. Yeye amesema atasimama naye, lakini kwa upande wake Mange Kimambi anasema kwamba haoni future ya penzi hili kwa sababu limeanza kwa kasi sana, na Haji Manara obviously amekuwa akisema kwamba yeye amekuwa akiwapa umaarufu wasichana au wanawake ambao wanatoka nao, lakini kiuhalisia Mange anaona kabisa kwamba Haji Manara ndiye ambaye ananufaika zaidi kwenye mahusiano yake ambayo anakuwa nayo, tofauti na vile ambavyo Haji Manara amekuwa akiwaaminisha watu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameshusha barua hii hapa. Ngoja dada yenu wa taifa niwaambie kitu. Hii relationship slash marriage will end in premium tears na itaisha kama ilivyoanza, yani kama jinsi ilivyoanza kwa kiki na mashamsham ya Insta, itaishia hivyo hivyo kwa mashamsham ya Insta. Sio kwamba nawaombea mabaya, hapana. I want them to be happy, ila kwa wale tuliosoma Cuba tunajua kuwa history ndo huwa ina predict future. Kwa historia za hawa wote wawili, jinsi ambavyo huwa wanakurupuka na relationship na jinsi wote wawili hawaonagi shida kuoa au kuolewa bila kumfahamu mtu vizuri, hii kitu lazima iishie in premium tears, yani kwamba wataishia kwenye machozi ya hali ya juu, vita ya hali ya juu. Mange anaendelea kuandika kwamba ila mdogo wangu Zaylisa, usikonde siku mkiachana, wajua tu mi niko upande wako, au kae ukijua huyo atawalipa wale wa upande wa pili wawe upande wake na wakusulubu kama walivyomfanyia Rushaina mpaka dada wa taifa nilivyoingilia mtanange nikasimama na Rushaina na vita tukashinda faster. Wewe kwa sasa tunza content tu, vita ikianza unanipa content, mi nitakupigania vita hata kama sikukubali kihivyo, maana we naye hujatulia, mtoto mdogo lakini tayari una draw la kutunza talaka. Afu akaweka emoji za kucheka. Ila kwa huyo kiumbe nitasimama na wewe, we nitunzie content tu. Siku kikinuka tunamaliza yeye na wale watu wake wa kwenye radio wanaomsaidiaga vita, we mtunzie content tu mdogo wangu. Afu Mange akaendelea kwa kuandika kwamba ila Haji sijui lini atakuwa aisee, ana mambo ya kitoto mno na ndiyo maana anapenda watoto. Yaani Haji hawezi kulasti na mwanamke matured, maana ana utoto sana. Imagine Zee yuko 20s, yeye Manara yuko 50s. La, hivi kweli kuna ndoa ya kudumu hapo? Alafu Manara kutwa kusema yeye ndio anawapa umaarufu hawa wanawake, but the truth is hao wanawake ndio wanampa umaarufu. He always uses this woman kutrendi, na ndio maana hawezi kuwa na relationship ya kimya kimya. Hata alipokuwa kawaua Rushaina na Ruby, alikuwa anawaanika wote wawili kwa pamoja, eti anafanya nao interview, anawauliza kuhusu ndoa yao ya watu watatu, na wao kina Ruby wanajieleza mbele ya makamera, nao anamtumia Zai kuendelea kukuza jina, ila baadaye wakiachana atajifanya yeye ndio kamfanya Zai awe star, wakati right now anamtumia Zai kutengeneza content na kufanya matangazo. Zaylisa, I hope anakulipa kwa kila posti anazoweka kuhusu Yanga au jezi, na usipokee raumu, alete range yenye jina lako. So huo ndio ujumbe wa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Haji Manara anawatumia wanawake zake na penzi lao halitodumu kabisa. Mimi nataka udrop comment yako hapa chini kuhusiana hiki. Je, unaamini kwamba kweli Haji Manara anawatumia hawa wanawake au ndio maneno tu ya dada wa taifa Mange Kimambi? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.